Alright, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So tutasolve inequalities za rational functions kama tutorial iliyopita. Yeah, nimeona niongeze vi example kidogo ili kuongeza depth ya hiyo subtopic. So we're going to solve example 1. Anasema solve the following inequality using graphical method. Solution. So hapa kwenye inequality hiyo, kwa sababu inequality yenyewe ndo hii 6 minus x over x is greater than x minus 2. So hapa kwenye greater than naweka equal. Kwa hiyo sasa hapa kwenye greater than nikishaweka equal, I'm going to solve for x. So I cross and multiply. Itakuwa ni 6 minus x sawa na x times x minus 2. So hii itakuwa ni 6 minus x sawa na x times x minus 2. Kwa hiyo ni 6 minus x sawa na x squared minus 2x. So zilete zote upande mmoja, inakuwa ni x squared minus 2x plus x minus 6 sawa na 0. Kwa hiyo inakuwa ni x squared minus x minus 6 sawa na 0. Factorize hii unapata ni x minus 3 times x plus 2 sawa na 0. So x minus 3 ni sawa na 0 or x plus 2 sawa na 0. Kwa hiyo x inawezekana ni 3 or negative 2. So hii 3 or negative 2 ni muhimu. We are going to use it tutakapochora graph. Yeah. Now let's draw graph. We're going to draw two graphs. Remember swali letu ni hili 6 minus x over x is what? Is greater than x minus 2. Kwa hiyo tutachora graph ya huyu na graph ya huyu. So graph ya huyu ni rahisi kwa sababu hii ni linear function, lakini graph ya huyu ni changamoto kidogo kwa sababu ni rational function. Kwa hiyo kwa huku itabidi tutafute asymptotes kwanza. So let's draw the graph of hiyo 6 minus x over x. So first let's find the vertical asymptote. Kwa hiyo function yetu ndo hiyo y sawa na 6 minus x over x. So vertical asymptote manake value of x where the value of y is undefined. Kwa hiyo denominator hii tutafanya sana 0. Hii ndo vertical asymptote. Horizontal asymptote now, you can see numerator is what? Is a polynomial of degree 1. Now denominator is also a polynomial of degree 1. So unachukua the term with the highest power kwenye numerator ambayo ni negative x, una divide na the term of the highest power kwenye denominator ambayo ni x. Unafanya hivi kama numerator na denominator ni polynomials za of equal degree. So hii ndio inakuwa horizontal asymptote. Kwa hiyo negative x over x sasa itakuwa sawa nini? Negative 1. So this is our horizontal asymptote. Ukishapata hiyo horizontal asymptote, tutafute sasa intercepts. So tuna graph yetu ni ya y sasa na 6. So let's find the x intercept. So x intercept y unaweka 0, inakuwa ni 0 sasa na 6 minus x over x. So hii itakuwa ni 0 sasa na 6 minus x, x sasa na 6. Hii ndo x intercept. Y intercept sasa maanake kwenye x ndo unaweka 0. So itakuwa sasa na 6 over 0. So undefined. Kwa hiyo there is no Y-intercept. Then after here you plot point zako kwenye table, si ndio? Y sasa na 6 minus x over x, and draw your graph. This is the final stage. Don't forget to draw the horizontal asymptote ambayo itapita hapa kwenye moja, kwenye negative 1 hapa, hii horizontal asymptote, wakati vertical asymptote ni hii y axis. So the graph, it means, will also pass at x is equal to 6. Sasa you're going to plot wewe kwenye daftari lako and draw the graph. But for me, I have a calculator, so I'm going to use this calculator to draw this graph. So I want to draw the graph of y is equal to 6 minus x over x. Kwa hiyo hapa wanaponiambia enter an expression, utaandika y sawa na 6 minus x over x. Hiyo hapo. So ukichunguza hii graph utaona kwamba it is never gonna cross the vertical asymptote ambayo ni hii y axis, eh? Kama hivi, yani graph haita cross hii y axis. Tunaona huku juu na huku chini, eh? Lakini pia it is never gonna cross the horizontal asymptote. Sasa horizontal asymptote ni y sawa negative 1, so negative 1. So ukienda ukija hivi utaona hii it is never gonna cross negative 1 hapa kama hivyo. Umeona, eh? So the graph is never gonna cross the vertical asymptote x equals to 0 and the horizontal asymptote y is equal to negative 1. Maanake graph kumbe itakuwa kama hivi na hivi. So hapa maanake ni x equals to 6, kwenye intercept hapa ndo inapo cross the x axis, hapa ni x equals to ngapi? To 6. Umeona, eh? Yeah. So it doesn't have a y-intercept, so it's never going to cross the y-axis. Eh? It's because the y-axis is the vertical asymptote. So it's never going to cross the y-axis because the y-axis is the vertical asymptote. Now kwenye swali letu lilikuwa ni 6 minus x over x is greater than x minus 2. Eh? Kwa hiyo inabidi tuchore na huyu. So linear function graph yake huwa ni straight line. So here we are going to have draw the graph of huyu. So you just find the x-intercept ni mbili. This is the x-intercept, and then you find the y-intercept ni negative 2. This is the y-intercept. So now you sketch the graph here hii. So this is the x-intercept, alafu hii ni y-intercept. So hii graph manake itakuwa hapa kwenye x sana 2 na y sana negative 2, itapiga straight line. So nitaichora juu ya ile graph ambayo tumetoka kuichora. Kwa hiyo hapa nitaandika tu y sawasawa na x minus 2. Hiyo hapo. So you can see hapa x intercept ni 2, y intercept ni negative 2. So tuna hii sasa. Hii hapa. Sasa ukichora zile graph sehemu moja zote ndo zinakuwa hivyo. Swali letu sasa lilikuwaje? Swali letu ilikuwa ni 6 minus x over x is greater than x minus 2. So kwenye graph yetu 6 minus x over x ndo ile blue graph. Blue graph hii hapa. So umeona hii blue, ndo hiyo 6 minus x over x. Alafu hii x minus 2 ndo ile nini? Hii ndo ile nini? Ndo ile green graph.
Sasa tunataka blue graph awe juu ya nini? Ya green graph. Kwa hiyo tuangalie ni wapi sasa graph ya blue iko juu ya graph ya green. So unaona hii point of intersection hii kwenda huku kwenye kulia huku, green yuko juu ya blue. Hii point of intersection ni nani? Remember pale mwanzo tunakumbuka hizi tulizipata saa zile hizi, eh? Hizi ndio hizo point of intersection ya hizo grafu mbili hizo. Kwa hiyo kuna negative 2 na 3. So from the graph here tunaona hapa manake ni nani hapa? Negative 2. Tunaona hata negative 2 huyu ukishuka chini mpaka hapa. And then hapa ni 3. Tunaona ipo katikati ya 2 na 4. So kuanzia 3 hapa, x sana 3 mpaka huku green is greater than blue. Lakini sisi tunatakaje? Tunataka blue awe greater than green. Wapi hapo? Kuanzia kwenye 3 kwenda kushoto sasa blue is greater than green. Lakini sio mpaka mwisho, kwa sababu unaona hapa green tena imekuwa juu ya blue. So remember hii blue itaikaribia hii y axis lakini haitaigusa, eh. So kuanzia kwenye 3 hapa mpaka kwenye y axis manake 0, blue is greater than green. Kwa hiyo jibu letu hapo ni x inaanzia kwenye 3 mpaka kwenye nini? Y axis ambayo ni x sana 0. So this is our first answer. Usiweke less or equal au greater or equal kwa sababu at x equals to 0 y axis ni vertical asymptote, so the blue graph will never touch the y axis. Na pia at x equals to 3 the blue graph is not greater than the green graph but they are equal. Kwa hiyo kumbe the precise answer ni kwamba the blue graph, yani 6 minus x over x, is greater than the green graph, yani x minus 2 is 0 is less than x and x is less than 3. This is a precise answer. Lakini ichunguze graph tena. Hapa green inakuwa greater than blue. Lakini after the point of intersection hapa negative 2 ambapo green and blue graphs zinakutana, ukienda kushoto sasa blue anarudi tena kuwa greater than green. Kwa hiyo the other answer hapa ni x when x is less than negative 2, when x is less than negative 2 blue tena is greater than green. Kwa hiyo haya ndo majibu mawili ya lile swali letu. So swali kwa nataka usolve hii inequality, eh? Basi majibu ni 0 is less than x less than 3 and x is less than negative 2. Haya ndo majibu ya hiyo inequality yetu. So in this tutorial just do one example, kwa sababu mifano mingine naona inafanana fanana tu na mifano ambayo tumesha solve kwenye hii playlist, but I'll give a homework. So solve the inequality hiyo hapo using graphical method. Inequality hiyo ni 2x plus 1 is less than 1 over 3x minus 1. Hii inequality ya homework njia yake ni hiyo hiyo kama hii tunatoka kufanya. Let me say best wishes as you solve this homework. See you in the next tutorial.